Naitwa Miriam Malima, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Umoja Switch. Kwa ufupi, kampuni ya Umoja Switch ni kampuni ambayo inamilikiwa na mabenki. Ni kampuni ambayo iko registered Tanzania, lakini wamiliki wake wote ni Watanzania. Ni kampuni ambayo ilianzishwa mwaka 2006, ilianza kama consortium, lakini ilipofika 2011 ikawa registered kama Company Limited. Kwa hiyo tuna uzoefu kwenye hii biashara kwa muda wa miaka 16 mpaka sasa hivi, na kazi kubwa ambayo Umoja Switch inaifanya au biashara ambayo ni kubwa ni ya miamala. Na miamala hii ni miamala ya kifedha ambayo inahusisha kuhamisha pesa kutoka akaunti moja kwenda nyingine, ambapo unaweza ukafanya malipo lakini pia kupokea pesa. Lakini pia tunaunganisha wanachama wetu ambao wanatumia huduma hizi ambazo ni benki, lakini pia kwa sasa hivi tuna SACCOS. Tunawaunganisha na watu wa huduma wengine. Unapofanya miamala ya malipo kwa namna moja, utajikuta kwamba unatuma pesa kwenye mitandao ya simu. Lakini pia unaweza ukawa unafanya malipo ya kiserikali. Kwa hiyo lazima kuwe na kampuni hapo katikati ambayo itaweza kukuunganisha na watu wa huduma wote. Kwa hiyo Umoja Switch, pamoja na kwamba tunatoa huduma hii ya miamala ya fedha, lakini kwa kujiunga kwetu moja kwa moja unakuwa umeunganishwa na hao watu wa huduma wote kwa pamoja, kwa sababu mifumo yetu tayari imeshaunganishwa na hawa watu wa huduma.
Umoja Switch.
Kwa sasa tuna wanachama 19 ambao katika wanachama 19, 17 ni benki, na tuna SACCOS mbili, Wazo Hill SACCOS na ELCT SACCOS, ambao tayari wameshaanza kutumia huduma zetu ambazo ni za huduma za ATM kwa kutoa kadi ya Umoja, lakini pia wanatumia huduma ya mobile banking, huduma ile ya kufanya miamala kwa kutumia simu yako.
Umoja Switch.
Ushirikiano tulionao sasa hivi na Bandari SACCOS itakuwa ni step kubwa kwa hii SACCOS, kwa maana ya kwamba wataweza kutumia hizi huduma za kifedha, kwamba tutaunganisha mifumo yetu ya Umoja Switch na Bandari SACCOS. Kwa hiyo wataweza kutoa ATM card. Itakuwa ni ATM card ambayo imeandikwa Bandari SACCOS, lakini kwa ushirikiano na Umoja. Maana yake ni nini? Ni kwamba wataweza kutumia hii ATM card kufanya miamala kwenye ATM yoyote ambayo ni benki wanachama wa Umoja Switch. Lakini pia wataweza kuitumia kwa wakala wowote wa Umoja. Wakala yule yoyote ambaye anapokea kadi ya Umoja, kwa sababu tayari tumeshaunganisha mifumo, wataweza kupata huduma hapo. Lakini kupitia huduma za mobile banking wataweza kufanya malipo wakiwa popote. Katika kipindi hiki ambacho kila mmoja anajitahidi kwenda kidigitali, mwanachama akiwa nyumbani tu ambaye ameshaunganishwa na huduma za kibenki kupitia mobile banking ataweza kufanya malipo ya kama ving'amuzi, malipo ya umeme, luku. Ataweza kuhamisha hela kutoka kwenye akaunti yake ya benki kwenda kwenye akaunti nyingine za mtandao wa simu. Anaweza akatuma pia hela kwenda kwa mtu mwingine kutoka kwenye akaunti yake ya benki kwenda kwenye mitandao ya simu. Lakini pia anaweza akatoa hela kwa mawakala, lakini pia anaweza akatoa pesa kutokea pia kwenye mobile banking kwenye ATM zetu za Umoja Switch.
Umoja Switch.
Kwa hiyo kwenye upande wa huduma za kifedha hapo wanakuwa wamepata ya mobile banking, lakini pia na ATM. Lakini kuna vitu kama mikopo ya emergency. Kama ilivyo kwamba huu ni mkopo wa dharura, unatakiwa upatikane kwa wakati mwafaka. Kwa kutumia huduma yetu ya mobile banking, mwanachama anaweza akapata mkopo wa dharura moja kwa moja kuja kwenye simu yake na akafanya matumizi. Kwa mfano, amepata dharura wakati wa weekend ambao ofisi inawezekana ikawa imefungwa, lakini meneja wa SACCOS atapokuwa ameidhinisha tu ataipata ile pesa kupitia simu yake ya mkononi na ataweza kufanya matumizi yaliyokusudiwa. Kwa hiyo Umoja sisi kama kampuni lengo letu kubwa ni kuhakikisha tunamfikia kila mwananchi. Kwenye ajenda ya financial inclusion tunasupport serikali kuhakikisha watu Wanaendelea kutumia hii mifumo ya kifedha, watumie mifumo rasmi ya kutunza pesa, lakini kurahisisha maisha kwamba kila huduma sio mpaka uende kwenye ofisi, unaweza ukaifanya ukiwa pale popote ulipo. Kwa hiyo kwa kushirikiana na Bandari SACCOS tutaweza pia kufikia Watanzania wengi zaidi.